Bado nitazidi kuita huu ni uzembe mkubwa sana kwa uongozi wa klabu ya Yanga, kwa sababu Rais Engineer Hersi ambaye ndo rais wa hedi kabisa katika klabu ya Yanga, yeye alikuwa na maamuzi makubwa kuweza kufuatilia zile sheria na kanuni za CAF, kwa sababu katika zile sheria na kanuni za CAF, endapo kiongozi husika ambaye anatoka katika uongozi wa CAF atapofanyia hujuma timu kwa kuhusika, lakini pia na kwa maamuzi yake binafsi na kwa mapendeleo yake binafsi, basi asilimia kubwa huwa anaondolewa katika uongozi. Yaani klabu ya Yanga ilikuwa ina 100% kuweza kudai haki yao, lakini pia kufuatilia haki yao tena kwa kupitia Rais Engineer Hersi, ili mradi tu kulikuwa kuna uwezekano wa kufuatilia kila hatua na sheria. Endapo kama ingeweza kubainika wazi kabisa na FIFA, basi kulikuwa na 100% ya rais wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe kung'olewa katika urais wake, lakini pia kuweza kupewa yale masaa 48 ya kuweza kuondolewa katika uongozi, kwa sababu hakujawahi kuwa na mambo kama hayo katika soka letu la Kiafrika. Yaani pindi inapoonekana kabisa kwamba umeweza kuhusika na matokeo ya ubadhilifu, tena ni kiongozi na ni rais wa CAF, basi kulikuwa na asilimia kubwa ya kupoteza uongozi wake na kung'olewa papo hapo ndani ya masaa 48 endapo klabu Yanga ingekuwa serious tena. Tena nazidi kumlaumu sana rais wa Yanga ambaye ni Rais Engineer Hersi kwa sababu hajaliongelea swala lolote tena kuhusiana na goli la utata ambalo limeweza kutokea katika hatua ya robo fainali kuingia hatua ya nusu fainali. Inaumiza sana mashabiki kwa sababu hawaelewi kwamba klabu ya Yanga mpaka muda huu imefikia wapi, lakini ndo kwanza wameweza kulikalia kimya na walizungumzia. Yaani wanapokuwa wakizungumza, wamekuwa wakizungumza mambo mengine tofauti na lile ambalo lilikuwa ni gumzo Afrika kwa ujumla, kwa sababu haikuwa Afrika tu peke yake, bali dunia kwa ujumla imeweza kuona siku hizi mpira uko open sana, na hii ni lawama kubwa sana ambayo anazidi kumpelekea rais wa klabu Yanga ambaye ni Rais Engineer Hersi.